Yes, ni aje ni vipi mtazamaji wa Father Media, welcome again to the show, kwa sababu sisi tuna lengo moja tu, ni kuhakikisha kwamba kila wakati tunazidi kukuhabarisha mtazamaji wetu, lakini tunazidi kukupa zile info zote ambazo kwa namna moja ama nyingine zitakuwa zinakuburudisha, lakini pia zitakuwa zinakufundisha kwa namna moja ama nyingine, mtazamaji wa Father Media. Na leo ni kualike tena kwenye show hii ili uweze kufahamu mambo yote makubwa ambayo yanaendelea sasa hivi duniani, na nikwambie tu na story kubwa ambayo ina make headline sana kwenye mitandao mingi ya kijamii huko, lakini kwenye social network mbalimbali. Ni moja ya story ambayo inasumbua vichwa vya watu. Sasa bwana, miongoni mwa story kubwa ambayo leo hii tunayo ni story ambayo inawahusu watu wawili, inamhusu mtu mzima Ludacris, lakini pia inamhusu mkali wa show ama mwigizaji na mchekeshaji mkongwe pale nchini Marekani, Katt Williams. Basi nikwambie mtazamaji wa Father Media, kama hujasubscribe channel yetu, basi huu ndio wakati sahihi kabisa ya wewe kusubscribe channel yetu, lakini pia kucomment, kushare na kulike ili uwe wa kwanza kuweza kupata zile info zote ambazo tunakuwa tunaziupload kila wakati. Na sasa miongoni mwa story ambayo inawahusu watu wawili hawa ambao ni Ludacris lakini pia na mchekeshaji mkubwa kabisa kutoka nchini Marekani, Katt Williams. Sasa unaambiwa baada ya mchekeshaji kutoka nchini Marekani Katt Williams kudai kuwa rapa mtaalam na mkongwe kabisa Ludacris ni muasi wa shetani, yani Illuminati. Sasa kupitia freestyle aliyoipiga mtaalamu huyu Ludacris amemjibu mwamba Katt Williams kwamba hajawahi kuwa Illuminati na hamjui shetani. Kwa hiyo mtu mzima Ludacris amekanusha kauli ya Katt Williams ya kusema kwamba Ludacris ni muumini na ni muumini wa shetani, yani Illuminati. Mtaalamu Ludacris amekanusha taarifa hiyo kwa mashabiki wake. Kwa hiyo mimi nikwambie tu mtazamaji ambaye unaitazama hii taarifa, unaweza kutoa maoni yako juu ya taarifa ambayo kaitoa Katt Williams, lakini tunaona mtu mzima Ludacris ameweza kugoma na kupindua kwamba si kweli, yeye sio Illuminati wala hayupo na chama chochote. Kwa hiyo unaweza kutoa maoni yako mtazamaji wa Father Media, lakini unaweza kushare kwa watu mbalimbali ili kuweza kupata info kali. Na nikwambie tu kama hujasubscribe Father Media, huu ndio wakati sahihi wa kuweza kusubscribe ili wa kwanza kuweza kupata taarifa ambazo tunaziachia kila wakati. Jina langu naitwa Gervas Machaku na hii ni Father Media.